يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Kwa katika hii aya Allah akatukataza kuwafanya marafiki kufar na kuwanusuru na kuwapa nguvu, kuwapenda kwa ajili ya kufuru yao, sababu hili jambo lampelekea Muislamu katika kuingia kwenye ukafiri, waliyadhu billah. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim, enyi mlioamini msiwafanye marafiki zenu watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakasirikia. Sababu Allah amewakasirikia kufar, vipi mtawafanya nyinyi ni marafiki zenu? Allah subhanahu wa ta'ala sema, man kana aduwwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Allah ametangaza wazi kuwa amewachukulia kufar kuwa ni maadui zake. Vipi Muislamu leo aweza kutamka kuwa awapenda? Na katika makosa makubwa sana, lakini maal asaf ahlul bid'ah, kwa sababu ya bid'a walizokuwa nazo, mpaka makosa makubwa sana kama haya mbele yao ni kama nzi aliyekita katika pua yao akafanya na mkono wake kumfukuza, basi si chochote. Ali al-Jufri azungumza na kusema wazi, ana uhibbu al-yahud, yatabajjah, ajisifu kwa maneno kama haya maovu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya. Asema yeye anachokichukia ni kule wao kuingia katika ardhi za ndugu zetu Waislamu kule Palestine, hicho ndio kichukia, lakini hawapenda Mayahudi. Lakini Allah atuambia tusiwapende Mayahudi. Sasa angalia katika saha ya masufi, kuna yeyote ambaye asubutu kusema kuwa hapa shekhe umekosea, hapa umekosea? Kinyume chake ndio utapata utetezi, hakukusudia, amekusudia, amefanya, hakufanya, asema bikulli tabajjuhin, na kama kujipiga kifua, ana uhibbu alyahud. Sikizeni vizuri eh?
هذا قال نحب اليهود. أي نعم. مرة أخرى، مرة أخرى، أنا أحب اليهود وأكره احتلال المحتل منهم، ولا يزايدن أحد على أهل الطريق في هذا الباب.
Awapenda Mayahudi wazi kabisa. Sasa tuwauliza masufi, je, Al-Jufri awapenda Mayahudi au hawapendi? Hili lataka jawabu. Ye mwenyewe amesema ana uhibbu al-yahud. Sasa wewe unaitetea suali kwako, je, Ali al-Jufri awapenda Mayahudi au hawapendi? Ikiwa awapenda, na ndio sisi tunavyoona wazi, amezungumza wazi, basi uwajibu wako wewe ni kujiepusha na kujiweka mbali na mtu kama huyo, sababu hili si kosa dogo, ni kosa kubwa na kukhalifu wazi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah atuambia ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi za kitabu chake atuelekeza katika kujitenga na kujiweka mbali kabisa na washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu Ibrahim alayhi salam, awaambia jamaa zake, na hawa ni jamaa zake haswa, watu wake na familia yake, ana uhusiano na wao. Qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin, na mimi sio miongoni mwa washirikina. Akajiweka mbali na kujitenga na wao. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara asema waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, na wakasema kuweni mayahudi au manasara mtaongoka. Qul, Allah akamwambia Mtume sallama wajibu, bal millata Ibrahima hanifa, sema bali tunashikamana na milla Ibrahim aliyekuwa mwongofu, wama kana minal mushrikin, wala hakuwa katika washirikina, alijitenga na wao, hakuwa pamoja na wao. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema tena ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, ingelikuwa kuna khairi katika Uyahudi na Unasara basi Allah subhanahu wa ta'ala angeunasibisha kwa Ibrahim alayhi salam kama ni Uislamu. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Tena qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kwa Ibrahim hakuwa pamoja na washirikina wala hakuwa katika wao. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Dini iliyo sawa kabisa, njia iliyonyoka, mila ya Ibrahim, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Tena Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Thumma awhayna ilayka, sura an-Nahl pia, an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. Allah akamkataza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa miongoni mwa washirikina na kuwa na wao. Wa an aqim wajhaka lid-din hanifa wala takunanna minal mushrikin. Zingatia hizi aya, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atilia mkazo kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kwa waumini. Hizi aya tulizozitaja 12 fil bara'ati min al-mushrikin, kujiweka mbali na washirikina. Leo aja mtu asema ana uhibbu al-yahud,
هذا قال نحب اليهود. أي نعم. مرة أخرى، مرة أخرى، أنا أحب اليهود وأكره احتلال المحتل منهم. ولا يزايدن أحد على أهل الطريق في هذا الباب.
amekhalifu aya zote hizi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa awazungumzia Mayahudi na itikadi yao chafu walipotangaza kumchukia Jibril alayhi salam na kumuita kuwa ni adui, Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu na kusema man kana aduwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Akawachukulia ni maadui. Wasemaje? Msimamo wenu ukoje? Mtasimama na kitabu cha Allah ama mtawatanguliza watu juu ya kitabu cha Allah Na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi aya zote ni dalili bila shaka za wazi juu ya uwajibu wa waumini kujitenga kutokamana na kila mushrik, kujiweka mbali kabisa na kila anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni mambo muhimu sana, bali ni mambo ya msingi ambayo atakikana Muislamu kuyaelewa. Aqida ya alwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alwala walbara ni aqida ambayo ni wajib kila Muislamu kuwa nayo.